Ni utamaduni wa jamii mbalimbali za Kiafrika pindi watu wa jinsia kati ya mwanaume na mwanamke wanapoanzisha uhusiano ambao huanzia kwa wazazi kwa kuwatafutia wachumba, huku wengine wakitafuta wachumba wenyewe. Leo tunazungumzia juu ya swala hili kwa vijana waliobalehe na kuwa tayari kuwa katika ndoa. Taratibu za kabila hili za Wagogo aina Wanyambwa zinakuwaje hasa?
Zamani tulivyokuwa sisi tunakuwa, tumekuta labda dada zetu haiko kama sasa. Zamani wanaweza kukwambia sasa tunataka upate mke. Wazazi walikuwa ndo wako kipaumbele, si yule ile mtoto ambaye anakwenda kuoa wanamchagulia. Kwa fulani ndo ya kuoa. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Kwa wakati huo ni yeye mwenyewe kijana anaenda kumtafuta mchumba wake. Akishampata, kulikuwa na taratibu ambazo akishampata yule mchumba, kulikuwa na taratibu ambazo za kimila ambazo zinafuatiliwa. Unaona? Akishampata yule mchumba, kuna hatua zingine ambazo zilikuwa zinachukuliwa. Ukisha kuna wanasema kuna kukolola, kwanza wanaenda kuposa. Unaona? Wakishaposa, halafu wanafanya utaratibu, wanakutana wazazi wa kwanza wanamuuliza ile mtoto na ile mtoto wa kiume na wa kike. Je, huyu mchumbako umekubaliana? Wakishasema sawa wamekubaliana wote, basi unafanyika utaratibu kwa yule mwanaume, wanaandaa kupeleka mahali. Wakishaandaa kupeleka mahali, basi anaogeshewa yule mwanamke, anamchukua, wanaenda kuanza maisha.
Moja utaratibu wa kabila hili la Wagogo ni kuandaa na kuwaosha wachumba ambao wanatarajiwa kuwa wanandoa. Utamaduni huu umekuwepo maeneo mbalimbali. Unaaminika kama kuweka nadhifu wanandoa kabla ya kwenda saluni, na saluni kipindi hicho zilikuwa hazipo kabisa. Kwa sasa baadhi ya watu wakiuendeleza utamaduni huu, lakini baadhi wakiachana nao.
Utaratibu wa kuogesha hao wanandoa, yani huwa una hatua zake. Hapo kwanza huwa inafanyika sherehe, kuna kuwa na kama unavyoona vikundi vya ngoma wanakwenda pale kusherehesha, wanapiga ngoma pale. Alafu kwenye kuogesha ni kuna hatua tu sio nyingi sana. Wanaita tu kuogesha. Yani kuogesha ni hatua ya kumruhusu yule muolewaji kwenda kwa mmewe. Wanaenda kumuogesha. Ila walikuwa wanaoga tu, lakini wanaomuogesha pale ni wanawake. Wanaenda wanamuogesha, wanampaka mafuta vizuri, anapendeza. Akishapendeza basi anaruhusiwa kuelekea wapi? Kwa mmewe.
Utaratibu wa kuogeshana, wale ambao wanakwepa zile gharama labda za ndoa kwenda kanisani na nini. Zamani walikuwa kama mila zetu, wanakwambia tunafanya kuogesha hawa watoto wanandoa. Ilikuwa zamani wanakwenda wanawapeleka kule ndani, wanakwenda kuoga. Amekaa bwana na yule binti wakaoga, lakini kwa sasa haipo. Mwanaume atabaki kule nje, wataendelea kufanya mambo yao, lakini kama kwa kuweka tu tahadhari, watamchukua labda ni wifi, ataenda kukaa na yule mwanamke mwenzie, watakaa tena. Hata hivyo tena hawaogi kama walivyokuwa wanaoga zamani. Watachukua tu yani kwa vile tunaendeleza mila yetu, unaweza kuweka tu maji, wakanawa miguu, wakanawa mikono, wakapaka mafuta, wakatoka, wanaondoka na mke wao.
Tukirudi nyuma kidogo kwenye swala la posa na mahari, kila kabila lina utaratibu wake, ambapo kabila hili la Wagogo wao kwa kiasi kikubwa walipendelea mahari ya ng'ombe. Na hapo kesho nitakujuza kwa nini baadhi ya vijana walikuwa wanapata ng'ombe nyingi kama mahari, huku wengine wakipata ng'ombe wachache. Kigezo gani kilichokuwa kikitumika kwamba binti fulani alipaswa kupata ng'ombe wengi na binti fulani alipaswa kupata ng'ombe wachache?